Oh jamani, mimi siwezi. Kwa nini matatizo yananiandama? Kwa nini changamoto kila siku zinagonga mlango kwenye maisha yangu? Nikijiangalia watoto hawaeleweki, nikiangalia mikosi kazini, jana nimefukuzwa kazi, nikiangalia magonjwa, kifua kikuu, typhoid, ukimwi, magonjwa chungu mzima yananiandama kila siku. Nikipiga taswira juu ya kazi yangu haieleweki, maisha yangu kwa ujumla hayaeleweki kabisa. Nifanye nini? Mbona changamoto zinakuwa kubwa kuliko mafanikio? Nifanye nini? Nataka nikwambie hivi, yawezekana hayo ndo mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Yawezekana hayo ni mambo yanayokusumbua, yani you are afflicted with the something which is not beautiful in your life, kwamba unajikuta mambo mabaya ndo yamejenga ngome kwenye maisha yako, mambo mabaya ndo yametengeneza himaya kwenye ubongo wako, mambo mabaya yametengeneza himaya kwenye kazi yako. Lakini leo mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi, hayo yote yameshapita, hayo yote umeshashindiwa. Matatizo yoyote unayoyaona yapo kwenye maisha yako, umeshashindiwa. Wewe kazi yako ni password. Password yako ni ulimi wako tu, kutamka leo kwamba matatizo sio sehemu ya maisha yangu, mikosi sio sehemu ya maisha yangu, majanga sio sehemu ya maisha yangu. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu leo, ukiamini hichi kitu ninachokwambia, hakika utaanza kuona utukufu wa Mungu. Hakika ukianza kuamini kile ninachokwambia, maandiko matakatifu hayajawahi kudanganya. Maandiko matakatifu yakisema neno, jua ndo kweli na uzima, kwa sababu hapo mwanzo lilikuwepo neno, nalo neno ni neno la Mungu hili hili, na neno alikuwa ni Mungu, nalo lilitoka kwa Mungu, kabla yake hakikuwepo kitu chochote. Kwa hiyo unapolisikiliza neno la Mungu unapata uzima, unapata ushindi, unapata kibali, unapata mafanikio, unapata utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Jina pekee tulilopewa la kubariki, la kufungua, la kuinua maisha yetu ni jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu ni silaha ya kutumia, silaha ya kututangulia, mwongozo wa kupita, barabara ya kupitia ili uone uzima wa mbinguni ambao ni Yesu Kristo. Ndio maana nataka nikwambie hivi kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu ndo ana kila ufunguo wa maisha yako. Leo ukianza kumwamini Yesu, ukianza kumtumikia Yesu, ukianza kumwona ndo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nakupa uhakika unalia bure, unateseka bure, unahangaika bure, unaugua bure, unapata mikosi bure. Chochote kibaya kilishaondoka. Yesu alivyokufa msalabani alituondolea kila kitu. Hapo ndo mauti ilishindwa. Na wewe nataka nikwambie hivi, kupitia Zaburi ya 118 mstari wa 17 anakwambia hivi, sitokufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo ya Mungu. Na mimi nataka nikwambie na nikupe uhakika kwa jina la Yesu Kristo, hautokufa, utaishi, utayasimulia matendo ya Mungu. Kwa nini kusumbuka? Kwa nini kuhangaika? Kwa nini kujiuliza maswali, nitaponaje? Nitafanikiwaje? Maswali ni chanzo cha kukosa imani. Unapoacha kujiuliza ukaamini utafanikiwa, hayo ndo yatakayotokea. Acha kujiuliza nitaponaje, amini leo ukimwi unapona, nakupa uhakika utapona. Acha kujiuliza kansa itaponaje, amini sasa hivi dakika hii inayosema kansa imeshaondoka. Usianze kujiuliza maumivu ya mwili yanaponaje, vitu vinavyotembea ndani ya mwili vitaondokaje. Amini sasa hivi Yesu Kristo ameshaviondoa. Mkono wa Mungu ni mkono unaotenda miujiza, ishara na maajabu. Ni mkono usioshindwa jambo lolote. Inawezekana unaugua kwa sababu unaiona kansa ni kubwa, unaona malaria ni kubwa, unaona kifua kikuu ni kubwa, unaona ulcers ni kubwa, unaona magonjwa yani kama kitu kikubwa, lakini kwa Mungu yale ni mambo madogo. Ndio maana siku 1000, siku 1000, siku 1000 yani kwako ni mabilioni ya siku. Ndio maana wewe siku 1000 kwa Mungu ni siku moja tu. Kwa hiyo kumbe kwa Mungu hakuna Jambo lisilowezekana. Kwa Yesu Kristo utang'ara na kufanikiwa. Kwa Yesu Kristo utastawi na kuwa mtu mkuu. Kwa Yesu Kristo utapata kazi unayoitaka. Unataka kuwa mbunge, utapata. Unataka kuwa rais wa nchi hii, utapata. Unataka kuwa waziri, unapata. Unataka kuwa mtumishi wa Mungu, unapata. Unataka chochote kile, wewe tamka, mimi nataka kuwa waziri, nataka kuwa mbunge, nataka kuwa rais, nataka kuwa mwanasiasa mkubwa, nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, nataka kuwa bilionea, nataka kuwa mtumishi wa Mungu, nataka kuwa nabii, nataka kuwa chochote kile unachokitaji. Nakupa uhakika, password ipo kwenye ulimi wako. Chochote unachokitamka kwa imani kitakuwa hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Leo anza kutembea kifua mbele, kwa sababu umepewa password na ufunguo wa mafanikio yako. Ulimi wako ndo utajiri wako. Ulimi wako ndo mafanikio yako. Ulimi wako ndo ushindi wako. Ulimi wako ndo kila chochote unachokihitaji. Ulimi wako umebarikiwa. Ulimi wako, tamka uzima leo kwenye maisha yako. Tamka utajiri leo. Tamka uponyaji leo kwenye maisha yako. Chochote utakachokitamka dakika hii kitatokea dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana kuliko kawaida. Mungu azidi kuandama, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwainua, Mungu azidi kuwafanya wakuu. Kila mahali mtakakokuwa pawatajirishe. Chochote mtakachokifanya kiwe ni baraka kwenye maisha yenu. Biashara iwe ni baraka, utajiri uwe ni baraka, kibali kiwe ni baraka, kazi iwe ni baraka, cheo ulichonacho kiwe ni baraka, watoto ulionao wawe ni baraka, majirani ulionao wawe ni baraka, ndugu zako wawe ni baraka, kazi ulionao iwe ni baraka, kokote hata njia unayoipitia iwe ni baraka, kila unakokanyaga pawe ni baraka. Ardhi kutajirishe, ardhi kutajirishe, ardhi kutajirishe, kila kokote kule. Hata maadui zako watakutajirisha kila usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Shalom. Nataka leo uwe ni nyota inayong'ara kwa jina la Yesu Kristo. Be a shining star.